Sema tu kweli, ni mimi nikiangalia hii mambo ya impeachment ya Sakaja, ndugu yangu, last week Alai, huyu Robert Alai MCA ya Kileleshwa alienda kwa social media akasema Sakaja is a corrupt na Sakaja ataenda nyumbani.
Hata ameongea hapa.
Huyu wa nini? Huyu wa Korokocho, hao wanakuwa na mdomo sana. Akaenda akasema huyu mtu ataenda nyumbani. Ndugu yangu, leo wamewekwa mahali, wanawekwa mahali, unasikia tena wanatoka hapo wanasema sasa Sakaja ni msafi. Ndugu yangu, kwani kuna Yesu tuko naye hapa Kenya? Nauliza, kuna Yesu tuko naye hapa Kenya? Sisi pia tutoke hapa aende tutolee dhambi zetu.
Songa walize.
Kenyan style.
Walize.
Mimi nataka kuuliza watu, ndugu yangu, enough is enough. Hakuna mtu ataumia, wewe uko hapa ndio utaumia.
Bana wewe babu.
Wacha kutuletea ujinga hapa.
Babu hapa.
Wewe mza nani, nyamaza.
Wewe usiwahi ita babangu.
Raila anatoka Bondo, wewe unatoka Kisumu. Hata wewe hakuna na TV yake hapa. Kuna hao watu wote wanapiga kelele hapa.
Wewe uende trend.
Tunyamaze.
Huwezi trend kama una nyota.
Wacha tunyamaze, nini uongee tuongee.
Hana hiyo nyota.
Wacha kutuletea ujinga. Wacha kutuletea ujinga.
Ina mionge siasa.
Kwani kuna mtu alizaliwa mara mbili?
Songa huo.
Watu wote walizaliwa mara moja na utakufa once.
Bwana ndio boda lingine bwana.
Bwana hutatusumbua hapa bwana.
Wacha kutuletea ujinga kila saa wao. Nyamazeni uongee huko. Nataka kumwambia watu hivi. Sakaja kama ni mbaya aende. Kwani anasaidia watu na nini? Kwani hizo pesa wanakula wakikaa hapo? Wewe nyinyi vile uko hapa, watu wangapi wangeandikwa hata kazi hapa? Sasa hii watu walikuwa wanafanya project iko pale. Pale tu kuna project walianza hapo. Wa vijana walipwi, kuna wengine hata memba la bunge la Jacaranda hapa.
Wajalipa hadi saa hii.
Wajalipwa karibu sasa ni 2 months wajalipwa, wanalipa nyumba na nini? Wanakula aje? Sasa mtu ana come from nowhere anakuja hapa anasema huyo Sakaja kwe. Ndugu yangu, wanaenda nyumbani na huyo mtu wake wanamsupport wote. Waende. Kwani Kenya ni yao? Ndugu yangu, Kenya si ya mama ya mtu. Watu wote ni wa Kenya na watu wote watakufa na watu wote watatoka hapa.
Songa kabisa. Ambia
Tuache mambo ya kutishia tishia watu kila siku, hati utapigwa. Yesu Kristo alipigwa na long last alikufa. Wote hao kilisonga. Nikipigwa mimi ni maiti
Mavitu kazi yako.
na wataenda. Hati mtu, kwani kuna mtu ako na nguvu hapa kuliko ule choka alikufa, aliuawa. Hati mtu anakuja, kwani hata hii maisha ya Ruto ukikufa unasema asante.
Mavitu kwa area. Haya.
Wengine wanakujanga hey, ndugu yangu mimi kinalia naye. Support mtu sometime, tuangalie vile hata wale wa South Africa wale wa vijana walikuwa wanafanya. Tusikae tu kitu saa hii wewe unapiga kelele because sometime kuna kitu unapata, lakini wale wako nyuma yako wata benefit na nini? Legacy gani utaacha? Sakaja anafaa ende nyumbani,
kabisa.
Wewe.
Kabisa. Anaenda nyumbani.
si ati mtu wako anamsupport so that unamsupport.
Anaenda nyumbani. Kuna kitu anaenda nyumbani.
Hata kama anaenda aende tu, si ati ma MP MCAs wanakuja hapa wanamsupport, wanasupport what? Angalia vile town inakaa, angalia vile mvua ikinyesha tu hapo town hapo tu kidogo, hapa kuna kitu. Yeye kazi yake ni hivi, ngumi mbili, ngumi mbili, ngumi mbili. What is this? Hadi ngumi mbili, ngumi mbili.
Gwekse ya nani?
Na kusanya pesa hapa, tax ni wameongeza juu usiku na mchana na kwenda, yani Nairobi pia, sijui Kenya tunachagua watu aina gani? Kwani yeye akiongea, kwani yeye ni Mungu? Ndugu yangu, mimi sometimes nikiangalia watu wetu, watu wanasema ati wewe unapinga, ati wewe nini? Ndugu yangu, tutampinga na tuseme because waleta democracy.
Tutasema.
Kuna mtu alimwambia mwenzake leta hii kitu. Hata sisi tungezaliwa hiyo time tungepigania hiyo kitu, hatungerudi nyuma. Ndugu yangu, kuna wale watu wali struggle for independence hapa Kenya, akina Dedan Kimathi waliuawa, Ile kifo Dedan Kimathi aliuawa naye naweza compare tu na ya Robert Ojwang peke yake. Wale wengine wamekufa kifo at least. Dedan Kimathi aliuawa vile Robert Ojwang alifanyiwa hivyo. Lakini leo hii tunaweza ongea hapa because akina Dedan Kimathi. Alafu wewe unasema tu kwani wenyewe nikuulize, wewe baba yako kama amekuzaa, sasa lale na bibi yako juu baba yako amekuzaa.
Gamo dhiang' no.
Wengine ndugu yangu, kama ni kupanga tu kura hivi, au watu wanaenda nyumbani. Nikimalizia na Ruto, naona wengine wanasema ati two term.
Hey, pole pole.
Kitu gani uko naye kwa mkono?
Piki. Kuna nduthi tulipewa.
Sijakataa. Umejua ukipata mtu, sijakataa mimi. Umejua mwanaume amevaa reflector anapiga nduru katikati ya watu, ako na shida mingi sana.
Bwana. Huyu ameuliza.
Piga simu huyu akimaliza pia huyu aongee.
Wewe wachama ujinga bwana.
Ataongea nini?
Ujinga Ongea.
Ongea.
Utaongea.
Akimaliza pia
Wewe nikimalizia nasema hivi, wachana na kijana anapigania mzee, hata ameshinda baba yake na umri, na huyu mzee akishaingia pale anamsahau.
Kama ni akenya ama timo. Mjinga.
Pigania ule mtu anakupigania. Wale watu tunapigia hata kura hapa, wanapigania youth, hakuna hapa Jacaranda youth wako wengi, na hii Jacaranda ndiye bunge inatetea hii government. Hata mtu mmoja ameandikwa kufagia kuna kama hii kakuja hapa leo tu congratulate governor, hakuna.
Waende walime nyumbani. Hiyo gavana aende nyumbani.
Kikuko dai.
Umejua Masai kama mtu mi you are a learned person na nimekupea respect. Sawa? Kwa God listener.
Continue.
Nikimalizia nasema hivi. Enough is enough.
Yes.
Na time itafika 2027. Ona hao ma MCA walisanywa
Kare.
huko Karen wakichukua pesa. Ndugu yangu, nikimalizia nasema hivi, Raila Amolo Odinga hawezi ita huyo hao watu na toke bure. Hawezi, hiyo nimesema tu ndugu yangu.
Majogi ok dwar Raila.
Sijasema hiyo, nimesema tu.
Jogi.
Atoke bure.
Ok wadware.
Ah ah. Hii hakuna.
Ane ikelwa wagi wuo bwana.
Ok wadware.
Raila mokidwaro.
Hatumtaki.
Raila mokidwaro kare wachang'e buku.
Ah.